Kwa siku ya pili mfululizo, jeshi la Urusi limetekeleza mashambulizi ya anga dhidi ya daraja muhimu la barabarani katika mji wa Kherson, mashariki mwa Ukraine, likilenga miundombinu ya kijeshi na ya kiraia katika juhudi za kukatiza njia za usambazaji kwa majeshi ya Ukraine. Daraja hilo linalounganisha jiji la Kherson na kitongoji cha Korabel kilichoko upande wa kusini lilirushiwa mabomu mawili ya kisasa yanayoongozwa kwa teknolojia ya hali ya juu, guided bombs, likiwa ni shambulizi la pili kutekelezwa dhidi ya daraja hilo ndani ya saa 48. Gavana wa mkoa wa Kherson, Alexander Prokudin, alithibitisha shambulizi hilo kupitia taarifa ya Telegram ambapo aliwahimiza wakazi wa Korabel kuondoka haraka iwezekanavyo. "Itakuwa vigumu sana kufikisha chakula, maji na bidhaa nyingine muhimu kwa wakazi wa Korabel kwa sasa. Tunawasihi waondoke hadi hali itakapotengamaa," alisema Prokudin kwa sauti ya tahadhari. Eneo la Korabel linatajwa kuwa mojawapo ya maeneo muhimu kwa operesheni za kijeshi za Ukraine, hasa katika usambazaji wa vifaa vya kijeshi, misaada ya kibinadamu na njia ya mawasiliano ya ardhini inayounganisha Kherson na maeneo ya kusini yanayokaribia mstari wa mbele wa mapigano. Kulingana na wachambuzi wa kijeshi, mashambulizi ya mara kwa mara dhidi ya madaraja ya Kherson yanaonyesha kuwa Urusi inalenga kudhoofisha uwezo wa Ukraine wa kuendesha operesheni za kijeshi katika mikoa ya kusini, huku ikivuruga maisha ya raia kwa makusudi ili kuongeza shinikizo la kisiasa na kijamii. Tukio hili linajiri wakati mapigano makali yakiendelea katika maeneo tofauti ya Ukraine, hasa baada ya mashambulizi ya Ukraine dhidi ya miundombinu ya mafuta ndani ya Urusi, ikiwa ni pamoja na jiji la Sochi. Hatua hiyo imezidisha mivutano huku pande zote mbili zikiendeleza mashambulizi kwa maeneo ya ndani ya nchi za adui zao. Hali ya usalama katika mji wa Kherson imeendelea kuwa ya wasiwasi, hasa kutokana na mashambulizi ya anga ya mara kwa mara kutoka upande wa Urusi. Wakazi wengi wa maeneo ya karibu wamekuwa wakihamia kutoka maeneo ya hatari, huku mashirika ya misaada yakikabiliana na changamoto kubwa ya kuwafikia waliobaki. Shirika la Msalaba Mwekundu na mashirika mengine ya kibinadamu yameeleza kuwa hali ya kibinadamu inazidi kuwa mbaya, huku mahitaji ya chakula, dawa na maji safi yakiongezeka kwa kasi katika maeneo yaliyokatika. Kwa sasa, Ukraine bado haijatoa taarifa rasmi kuhusu hali ya daraja hilo, ikiwa limebomolewa kabisa au linaweza kutengenezwa. Hata hivyo, vyombo vya habari vya Ukraine vimeripoti kuwa daraja hilo limeharibika vibaya kiasi cha kutokuwa salama kwa matumizi yoyote kwa muda usiojulikana.